Na kwa hiyo mambo ya establishment of stable governance, Your Excellency, that is where Parliament saw late this year that we were failing. We were failing in establishing stable governance in our country because, as Honorable Junet amesema, tulikuwa na viongozi ndani ya serikali yako ambao wewe ukiongea mambo ya characteristics to take off ya investment in infrastructure, human capital, wao and stable governance. Sababu stable governance, Your Excellency, includes what you are doing here today, bringing people together. Lakini tulikuwa na uongozi kwa nchi hii, wewe ukiuliza Wakenya waungane pamoja, mwingine anawaambia tuungane tuangalie milima, tusiangalie wengine. Wewe ukisema tuangalie infrastructure, housing, wengine wanasema hii housing Wakenya wamekataa. Na mwenye anasema wamekataa, yeye ako na manyumba na anapora mali ya umma, ananunua manyumba mengine na pesa yenye amepora kwa serikali. Na ndio maana Rais, mwaka huu tuliamua kama bunge tufurushe naibu wako wa rais, tukupee nafasi uweke naibu wa rais mwenye atakusaidia kuunganisha Kenya and to ensure that the preconditions for takeoff take root for the economic takeoff, Your Excellency. Mambo ni mengi utaambiwa, but remain focused because what you are doing for this country must be done and can only be done by a leader who is bold, a leader who is focused, a leader who will not listen to all the noise, be it on social media or even elsewhere in political forums, or listen to the naysayers, Your Excellency. You told us during the State of the Nation address that failure is not an option. Your Excellency, because you told us as a country failure is not an option, I will conclude by telling you, even for yourself, you cannot afford to fail. Because if you fail, Kenya fails. And we say together that failure shall not be an option in our country. And Your Excellency, we thank God at the close of this year, as I conclude, that this country survived an attempted coup on the 25th of June, masterminded by the same person that we hounded out of office for the bad manners, the Honorable Junet said. And I have no fear in saying that, Your Excellency. The attempted coup of June 25th, because it was an attempted coup, someone took advantage of our children who were engaging in legitimate protests concerned by issues in their country. Na nafurahi even wale wa kupanga maandamano, niliona juzi kwa runinga kijana wa maandamano kama huyu Gaucho anaitwa Boniface Mwangi akisema wale watu walienda kupora mbuzi ya Uhuru Kenyatta pale Ruiru, ndio walipanga vile bunge itavamiwa, ichomwe, Supreme Court ichomwe, na wakajaribu kupanga ati watu wavamie State House watoe rais kwa kiti. And those people are not many. It is your former deputy president, Your Excellency. If he failed that time, he will never succeed in dividing the people of Kenya or bringing chaos in this country. Na hatutamkubalia, Your Excellency. Na mtu asijifiche na jamii. Ati useme wewe huu ni jamii yangu natetea. Kwani sisi tumechaguliwa kwa jamii gani? Si tumechaguliwa kwa hiyo jamii? Mimi naongea Kikuyu ile wewe unaongea. Nimezaliwa na baba na mama Mkikuyu kama wewe. Usijifanye wewe ndiye Mkikuyu kuliko sisi. Na usijifiche na jamii ya Wakikuyu kufanya maovu yako na wizi wako. Mheshimiwa Rais, huwezi kosa kufaulu. Na usisikize wale naysayers. Wacha wapige porojo ile wanasema, vile umesikia Kamketi akituambia. Nimeona mwingine huko Nyandarua wanapanga kwa mkutano kama hii, wakuje na mtu arushe tear gas. Alafu mwenye amepanga tear gas irushwe, yeye amesimama tu kama askari. Aondokei tear gas sababu anajua ile mpango amepanga. Ili wazunguke wakichochea Wakenya kuambia oh, mikutano yetu inavurugwa. Sasa wewe unavurugiwa mkutano ya watu tatu. Watu tatu hata utahitaji tear gas kuvuruga. Ukiangalia ile mkutano wanafanya mkutano ya MCA ya watu tatu ndio anasema inavurugwa. Then vile Junet ametuambia, unazunguka Kenya mzima ukijaribu kuchochea kabila hii dhidi ya ile ingine, ukijaribu kuchochea Wakenya Oh, kuna abductions. Where were you when people and bodies were being dumped in River Tana, River Yala? Miili ya watu wanauawa inadampiwa kwa game parks. Na siku hiyo hukusikia watu wakiongea. Your Excellency, we did challenge the Director of Criminal Investigation the other day with Honorable Junet. Hata kama niliona media wakijaribu kupindua. Lakini tuwaambie sisi sio watu wa kutishatishwa na maneno ya social media. Andikeni ile yote mnataka kuandika, andika sijui uko na wewe ni bibi ya nani, uko na bibi wangapi, mabibi ni wangu sio wako, wewe tafuta wako. Si ndio? And what we challenge the DCI, Your Excellency, mambo ya watu kuleta matusi kwa social media, kuna sheria. And the government of Kenya has no business abducting anybody on the basis of what you say on social media. If you contravene the law, there is a law, the Misuse of Computers and Cybercrimes Act of 2018, that you can be arrested and charged on. Nobody needs to abduct you. Sababu naona wengine, mtu hata anaenda anajifungia kwa Airbnb na mrembo yake, ati ajifiche siku 3 waseme wameabductiwa. Your Excellency, umeona hata iko wabunge, elected leaders wameenda hapo Nyeri, wanapanga ati vile watajificha waseme wamekuwa abducted. Shame on you. And any leader who thinks that you can incite the people of Kenya. Na ndio rais uliona juzi wanapanga, oh, jirushie tear gas, oh, kimbia useme mambo ya abduction, ati alafu upange maandamano. You see if you can replicate what you tried to do on June 25th in the attempted coup of June 25th this year.